Kuna watu wameamua, wale watu wanasapoti serikali kutoka Mount Kenya, they will silence them. I saw a musician from Mount Kenya anaitwa Karangu akiwa amevamiwa Murang'a. Na hii kitu ni Gachagua alianzisha wakati alisema wale watu wote wana support president, wale walienda kwa Kindiki, all those musicians wasisikizwe, wakuwe unfollowed. Hiyo ndio hii kitu ilianza. Tuliona Karangu amevamiwa na I would like to know serikali ichukue hatua kali, kwa sababu there is freedom of speech. There is no way mnataka kukandamiza watu eti sababu wana support serikali ya Samoei Ruto. We would like to know ni mikakati gani
Women Rep.
wewe President Ruto unachukulia hao watu ambao walikuwa wanathreaten watu Mount Kenya eti wakisupport serikali eti watavamiwa, they will be silenced in no way. Na in case of anything kutatokea kifo ama uvamizi wowote tena, mtu kwa kublamiwa ni Gachagua, hakuna mwingine, kwa sababu ni yeye alisimama akasema anyone supporting the government au musician walienda kwa Kindiki wavamiwe, wakuwe unfollowed na akaunti zao zimalizwe. Hiyo nimemaliza. Naenda kule kwetu Meru. President Ruto, the time you were in Meru County, kule kwetu Igembe, tuliona ukirevive Meru National Park na ukasema kuna investor ako kwa ground anaanzisha hoteli kule Meru National Park, na kuomba president, hata kama ni andani, sisi hatukatai. Igembe imeingia kwa umaskini, watoto hawasomi, ndoa zimevunjika kwa sababu nilisikia gavana wa Meru mwenye ameingia saa hii alikuambia tupewe ruhusa tukamue ndovu, tupewe ruhusa tukamue giraffe. Na mimi nakuambia hivi rais, leo gavana alikuambia tupewe ruhusa tukamue ndovu. Sisi wa Meru ni kuonyeshana sisi we are courageous people. We don't fear anything. We can face anyone, anything, anytime. Lakini ndovu yetu kubwa sisi kule Igembe ni miraa. Tafadhali Mr. President, sisi ndovu yetu ambayo inatoa maziwa mingi, inalisha mtoto, inalisha mama, inalisha baba mzazi na watoto wanasoma ni miraa. Tunakuomba President, tafadhali, mpaka wa Somali na Kenya ulifungwa.